Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Babas. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ndugu Amon Mpanju amezindua bodi ya Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru, huku akieleza bodi hiyo matumaini makubwa ya serikali iliyonayo juu ya taasisi hiyo na kuitaka kuandaa wataalamu wa maendeleo ya jamii nchini ambao watatatua changamoto mbalimbali zinazojitokeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ukweli usiopingika, tuna changamoto nyingi zinakabili jamii yetu. Tuna changamoto ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Tuna changamoto ya maendeleo ya wananchi kupenda maendeleo na kutumia fursa zinazowazunguka. Tuna changamoto lindi la umaskini, 20% Tanzania wanaishi chini ya lindi la umaskini. Sasa ni nani wa kuweza kutanzua hapa changamoto hiyo, kuhakikisha ustawi, kuhakikisha maendeleo? Ni maafisa maendeleo ambao kitovu cha ni taasisi yetu ya maendeleo ya Tengeru. Kwa hiyo ni jukumu la bodi kwa kushirikiana na management kuhakikisha tunaboresha program za mafunzo, tunaboresha tafiti, tunahakikisha tuna inculcate ubunifu. Kwa hiyo tubalance kati ya nadharia na vitendo, ili wahitimu wa hapa wawe na vigezo na weledi wa kuweza kwenda maendeleo ndani ya jamii, kuleta tija, kwenda kuwa suluhisho ya changamoto zinazokabili jamii ya Kitanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, bodi yako inabidi tujue kwamba tunazo changamoto zinazokabili jamii za kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni hata kiteknolojia. Kwa hiyo watu wanaozalishwa hapa lazima waelewe muktadha huo, waelewe changamoto za kisiasa na namna wao hutumia taaluma kwenda kuzitatua kwa misingi ya kuleta suluhisho katika swala la maendeleo kwa wananchi. Tuna TEHAMA inatumika ni namna gani shughuli za kimaendeleo, namna ya kuleta maendeleo kwa wananchi, tunai package, tunailink na maendeleo ili kuweza kuya maendeleo hayo haraka. Haya yote Mheshimiwa Mwenyekiti ni mambo ambayo bodi yako ninaenda kuizindua tatua changamoto hizi. Wajumbe wa management mpo tayari kutoa ushirikiano kwa bodi? Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa ndio ndugu zako wa kila siku pamoja na uongozi chini ya Dr. Bakari George. Mkichanganya vipawa kama ulivyosema, vilivyo kwenye management, vilivyo kwenye uongozi, vilivyo ndani ya, na imani miaka mitatu inaenda kuacha legacy kwa taasisi yetu ya maendeleo ya Tengeru.
Naye mwenyekiti wa bodi Dr. John Elton ameeleza mikakati ya bodi hiyo kwa kushirikiana na watumishi wa Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru katika kufanikisha malengo ya serikali katika kutoa mafunzo na kusimamia nidhamu kwa wanachuo wanaosoma katika taasisi hiyo.
Kuna fani zimeongezeka. Ambacho mimi ambayo imenivutia ni kwamba sasa hivi wameongeza kitu kinaitwa apprenticeship, ambapo watu wanaweza kaja kujaribu kupata uzoefu au kupata mbinu mbadala ya namna ya kuweza kukabiliana na changamoto ambazo ziko katika jamii. Sasa wataalamu ambao tunadhania tunalenga kutaka kushauri chuo na kusaidiana na chuo kuweza kuwajenga ni wataalamu ambao wataenda kukabiliana na changamoto. Na unajua kuna tatizo la ajira, lakini tunataka mtaalamu wetu akitoka hapa yeye mwenyewe awe ni sosi ya ajira. Yaani mwenyewe akienda kuambia jamii kwamba anataka tusaidiane kuleta maendeleo katika jamii yetu, aonekane kwamba kweli ni mtu ambaye anatambua yeye mwenyewe ana maendeleo. Na mojawapo ya maendeleo sio kutegemea ajira ya kwenda kukaa ofisini, lakini kuleta ajira ambayo inaweza ikazalisha chakula, kuorganize jamii, kuhakikisha kwamba miundombinu ambayo serikali imeweka kwa gharama nyingi sana inalindwa, inatunzwa kwa nidhamu kubwa, na kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinatunzwa, mazingira yanatunzwa. Hizo zote ni kozi ambazo ziko hapo. Lakini na kuweza kujiorganize katika vikundi ambavyo vinatija, Kwa ajili ya kuweza kufanya biashara yenye tija. Sio kuuza debe moja la mahindi, lakini kuhakikisha kwamba hilo debe moja la mahindi likiuzwa linaweza kuleta faida kwa jamii na hata kwa kaya, na kuhakikisha kwamba kaya nzima inafaidika na lile debe, na lisichukuliwe debe lile likaenda ikabadilishwa kuwa ni chanzo cha kutengeneza pombe. Expectation ya jamii ni kwamba hawa watu wanajifunza zaidi, wanaongeza uzoefu, wanajifunza, wanajaribu kupata skills za kwenda kuishi katika jamii. Sasa binadamu na binadamu anapoishi lazima kutatokea na changamoto, lakini bado ni wanafunzi. Sasa sehemu kazi ya training institution kama hii ni kuwasaidia kuweza kumold character yao na kuambia kwamba kama unataka kuwa mtu mwenye faida katika jamii, au kama unataka kuwa mtu mwenye heshima katika jamii, au kama unataka uheshimike na jamii, kuna namna ya kuishi, na namna ya kuishi inahitaji uwe mtu mwenye weledi na mtu mwenye nidhamu. Unajua sasa hivi tuna issues nyingi sana, sio tu hapa, kila mahali, na tusipo tafuta namna ya kuaddress issue ya nidhamu, ina maana kwamba jamii zitaendelea kumomonyoka. Kwanza tunatakiwa tusikilize, tujue mazingira, context, kwamba tatizo imetoka katika context ipi, ili kusudi tuweze kujua kwamba what was the issue. Was it a failure of nani yale rules na regulations zilizopo katika environment hiyo, au ni uangalizi, au ni kwamba tu ni personality, kwa sababu kuna personality defects. Mtu kama ni mtukutu inachukua muda kuweza kumbadilisha, kama amezaliwa au kama amekulia katika mazingira ambayo ni mtukutu. Kama ana udokozi, it takes time kumbadilisha. Ultimately wengine anabadilika. Alafu kumbuka kwamba with age sometimes people change, lakini kama institution, kama body, we have zero tolerance. Kila binadamu anahitaji kuheshimiwa na kila binadamu is entitled to the right to be respected na kusikilizwa, lakini vile vile kupewa opportunity ya kuweza kuredress pale ambapo anakuwa anaonekana kwamba ameteleza kidogo. Kwa hivyo tunaichukulia in a balanced way kwamba yes, kuna taratibu ambazo zimewekwa, ukizikiuka kuna consequences, lakini sisi kumbuka kwamba ni training institution, na training sio tu about the skills na nini, but it's also about the ability to socialize in a respective manner.
Bila shaka wafahamu kwamba tarehe 14 Februari ya kila mwaka ni siku ya wapendanao, yani Valentine's Day. Naam, zawadi, outings, dinner dates na mengine mengi hufanyika. Chapride Tanzania tunakuongezea na jambo hili muhimu sana. Neemesha huba lako kwa usafiri free of charge siku ya wapendanao kupitia huduma ya taksi mtandao inayotolewa na Chapride Tanzania. Kwa kuwa tumekulipia. Zunguka na umpendaye sehemu yoyote ile bure kwa kutumia Chapride app siku ya Valentine. Ni rahisi sana. Ingia Google Play Store kwa watumiaji wa simu za Android na App Store kwa watumiaji wa simu za iOS. Pakua Chapride, kamilisha usajili na uenjoy free rides on Valentine. Chaprides on Valentines. Tumekulipia.